Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi ni mchezo wa soka wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo utakutanisha miamba ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Dodoma Jiji. Mchezo huo ukiwa ni kiporo, ambapo tutashuhudia mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2021. Na siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kusafiri kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea katika ule mkoa wa Dodoma, ambapo waliweza kuanza safari mapema tu alfajiri siku ya leo, na baada ya kufika katika mkoa wa Dodoma, basi kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuhudhuria bungeni kwa ajili ya kwenda kusikiliza mawili matatu. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kufanyika kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba baada ya kufika bungeni, tumemshuhudia Aishi Salum Manula, Meddie Kagere, Perfect Chikwende, bila kumsahau Bernard Morrison mzee wa kukera, na wachezaji wengine wameweza kusinzia baada ya kufika bungeni. Ni kitu ambacho kimeweza kuwastaajabisha watu wengi sana. Huenda wangetakiwa wakae na kusikiliza ni kitu gani haswa kinachotakiwa kuongea, lakini kwa upande mwingine huenda ni safari imewachosha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, ndio maana wameweza kusinzia bungeni. Kama inavyoonekana katika video yetu, Bernard Morrison ameweza kushika kichwa na kulala bungeni. Lakini baada ya kumaliza, tumeshuhudia wachezaji wa Simba Sports Club wameweza kupiga picha pamoja na wabunge na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, bila kusahau benchi la ufundi la Simba Sports Club, basi wameweza kupiga picha na wabunge. Na tumeshuhudia kikosi hiko kimeweza kuongozwa na CEO wa klabu ya soka Simba Barbara Gonzalez na msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara wameweza kuongoza msafara huo kuelekea bungeni. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club tunaona kimeweza kusafiri katika mkoa wa Dar es Salaam, na unavyoambiwa moja ya wachezaji ambao walioachwa jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa wachezaji ambao wamebaki ni Jonas Gerard Mkude, Erasto Nyoni, Ali Salim, David Kameta, Joash Onyango, Chris Mugalu na wale ambao walisajiliwa kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa barani ya Afrika. Hapa tukienda kumwongelea Tadeo Lwanga na bila kumsahau striker Junior Lokosa, wote wameweza kuachwa jijini Dar es Salaam. Lakini wachezaji hao waliobaki da si kwamba watakuwa katika mapumziko, bali walikuwa na ratiba binafsi ya kufanya mazoezi mbalimbali ambayo yalisimamiwa na mtaalamu wa vitiba viungo Mjerumani Paul Gomez, ambaye naye hakwenda Dodoma kwa ajili ya kazi hiyo. Wachezaji walioondoka ni Aishi Manula, Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Kennedy Juma, Pascal Wawa, Ibrahim Ame, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Tshabalala, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, Luis Jose Miquissone na wengine ni Ibrahim Ajibu, Said Ndemla, Clatous Chama, Meddie Kagere, Miraji Asmani, Hassan Dilunga, Tadeo Lwanga, Bernard Morrison na Perfect Chikwende ndio alioweza kuondoka kuelekea katika jiji la Dodoma kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu, ambapo mchezo huo utafanyika katika dimba la Jamhuri Dodoma siku ya Alhamisi. Na tunaona mchezo huo utakuwa ni wa kukata na shoka, kwa sababu tumemshuhudia kocha wa timu ya soka ya Dodoma Jiji ameweza kuwaarifu Simba na kuambia kwamba wasichukulie Dodoma kipolepole, basi mchezo utakuwa ni wa kukata na shoka. Lakini story ambayo tumekuletea ni issue ya klabu ya soka ya Simba kusafiri kuelekea Dodoma, lakini moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia ni klabu ya soka ya Simba kwenda kutembelea makao makuu ya Bunge, na tumeshuhudia wachezaji waliweza kuingia wakiongozwa na afisa habari wa klabu ya soka Simba Majis Manara, bila kumsahau CEO wa klabu ya soka ya Simba mtendaji mkuu Barbara Gonzalez. Lakini baada ya kuingia bungeni tumeshuhudia wachezaji wa Simba Sports Club wakisinzia, huenda ni michosho ya safari ama huenda ni mazoezi magumu wanaofanya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi wachezaji wa Simba Sports Club kulala bungeni? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.